Hello, karibu Afrimobo. Ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na elimu, tafadhali bonyeza button ya subscribe kisha bonyeza kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe katika.
Milton Apollo Obote. Katika hatua za mwisho za vita kati ya majeshi ya Tanzania na Nduli Idi Amin Dada, Paul Kagame na Fred Rwigyema kwa pamoja na Wanyarwanda wengine waliokuwa wakimbizi walijiunga na wapiganaji waliokuwa wakiongozwa na Yoweri Kaguta Museveni kuingia katika jeshi la Uganda. Baada ya Uganda kukombolewa kutoka kwa dikteta Idi Amin Dada Aprili mwaka 1980, Kagame alijiunga na chuo cha uongozi wa kijeshi cha Monduli kilichopo Arusha kuchukua mafunzo ya uofisa kadeti na mafunzo ya ukachero. Mwaka 1980 kulifanyika uchaguzi mkuu nchini Uganda na Museveni aligombea urais akichuana na Milton Obote, ambapo Obote alishinda uchaguzi huo, jambo ambalo Museveni alipinga ushindi huo na kuingia msituni kuanza mapambano dhidi ya serikali ya Milton Obote akiongoza jeshi la National Resistance Movement NRM. Katika jeshi hilo la NRM, Paul Kagame na Fred Rwigyema walishirikiana na Yoweri Kaguta Museveni pamoja na Waganda 38 akiwemo Kanali Besigye ambaye kwa miaka kadhaa sasa amekuwa mpinzani mkuu wa Rais Museveni ndani ya siasa za Uganda. Baada ya mapigano ya miaka 5 kati ya waasi wa NRA na jeshi la serikali ya Obote wa Uganda, waasi wa NRA wakiwa na wapiganaji 14,000 walifanikiwa kuuteka mji wa Kampala, na Januari mwaka 1986 Rais Yoweri Kaguta Museveni alisinikwa madarakani.
The Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God.
Kufuatia ushindi wa Museveni na kundi lake la NRA, alimteua Paul Kagame kuwa mkuu wa kitengo cha ukachero katika jeshi la Uganda, ambapo pamoja na mambo mengine alisifika kukataa rushwa na kushiriki katika wizi wa fedha na mali za jeshi na serikali ya Uganda. Naye Fred Rwigyema aliteuliwa na Rais Museveni kuwa afisa wa ngazi za juu wa jeshi la Uganda akiwa na cheo cha meja jenerali na kuwa naibu waziri wa ulinzi wa Uganda. Historia inaonyesha kwamba mwaka 1990 Rwigyema na Kagame walijiunga na wapiganaji wa Rwanda Patriotic Front, yaani RPF, chama kilichoanzishwa na Wanyarwanda walikuwa katika kundi la waasi la RPF, yaani Rwanda Patriotic Front. Kutokana na umahiri wa Rwigyema mara baada ya kujiunga na chama, mara moja alikabidhiwa uongozi wa RPF na jeshi la Rwanda Patriotic Army. Wakati huo Kagame hakuwa katika uongozi wa juu wa RPF. Mwaka 1990 Rwigyema aliongoza wapiganaji 4,000 wa RPA kupitia mpaka Rwanda na Uganda wa Kagitumba na kufanikiwa kuwasukuma wanajeshi wa jeshi la Rwanda kwa zaidi ya kilomita 60 ndani ya Rwanda hadi katika mji wa Gabiro. Wakati wapiganaji wa jeshi la RPA wakiendelea na mapambano dhidi ya serikali ya Rwanda, Paul Kagame alikuwa masomoni katika chuo cha mafunzo ya juu ya uongozi wa kijeshi, yani Commander and General Staff College huko Fort Leavenworth nchini Marekani. Wakati mapambano kati ya wapiganaji wa RPA na majeshi ya serikali ya Rwanda, kiongozi wa RPA Rwigyema aliuawa. Kifo cha Rwigyema kilizorotesha mapambano katika kundi la RPF. Majeshi ya serikali ya Rwanda yalifanikiwa kupata ushindi mkubwa na kuwarudisha nyuma wapiganaji wa RPA. Wakati huo serikali ya Rwanda ilikuwa inaongozwa na Jenerali Habyarimana kwa msaada wa wanajeshi 600 kutoka nchini Ufaransa. Baada ya kifo cha Rwigyema kilimfanya Paul Kagame kukatisha masomo na kuamua kurudi nyumbani na kuungana na wapiganaji wenzake msituni na kuwa mstari wa mbele kwa mapambano.
Au ukisema wao ambao wanapigana nao ni wezi, na wewe ukiwa mwizi, sasa tofauti itakuwa wapi? Eh? Basi ingekuwa sasa bora wakati huko uende ukae nao, kwa sababu ukiwa hapa wakati vyenye unatenda havifanani na vile ambavyo nasema ndivyo vilikufanya upigane, maana yake you are in the wrong place.
Wakati Kagame anachukua uongozi wa RPF na RPA, tayari baadhi ya wapiganaji walikata tamaa na kuondoka vitani. Hivyo RPA kubakiwa na wapiganaji 2,000 tu kutoka 4,000.
Mwaka 1992 jeshi la RPA liliendesha mapambano na kusababisha serikali ya Habyarimana kufanya mazungumzo na kutafuta amani ya Rwanda. Mazungumzo hayo yalifanyika jiji la Arusha nchini Tanzania. Ujumbe wa RPF katika mazungumzo hayo uliongozwa na aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa RPF Kanali Alex Kanyarengwe. Baada ya makubaliano, mwaka 1993 iliundwa serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa ambayo ilikuwa na jukumu la kutayarisha na kusimamia uchaguzi mkuu ili kupata serikali ya kidemokrasia nchini humo. Jenerali Habyarimana alibaki madarakani na kuwa mkuu wa nchi, huku Mama Agatha Uwilingiyimana akiwa waziri mkuu kama mtendaji, yaani executive prime minister. Umoja wa Mataifa ulipeleka jeshi la kulinda amani nchini Rwanda lilojulikana kama United Nations Assistance Mission for Rwanda. Jeshi hilo la United Nations Assistance Mission for Rwanda lilikuwa na jukumu la kutoa ulinzi kwa mawaziri na maofisa wa serikali ya mpito ya Rwanda, ambayo vile vile ilikuwa na mawaziri kutoka chama cha RPF. Aprili 6 mwaka 1994, Rais Habyarimana akirejea kutoka Dar es Salaam kukutana na Rais Ali Hassan Mwinyi katika juhudi za kutafuta amani ya Rwanda, akiwa pamoja na Rais Cyprien Ntaryamira wa Burundi, ndege yake ilitunguliwa ikiwa jirani na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kanombe jijini Kigali. Viongozi hao wote walipoteza maisha. Ndani ya masaa 24 tangu kuuawa kwa Jenerali Habyarimana, usiku wa Aprili 6, majeshi ya utawala wa Habyarimana yalianza mauaji ya kutisha ya mauaji ya kimbari dhidi ya Wanyarwanda wa jamii ya Watusi. Mauaji hayo yalitekelezwa pia na wanamgambo wa Interahamwe waliotumia silaha za asili. Kuanza kwa mauaji ya kimbari kulizidisha mapambano makali kati ya wapiganaji wa RPA chini ya uongozi wa Jenerali Paul Kagame na majeshi ya serikali chini ya uongozi wa Kanali Bagosora aliyetoa uongozi baada ya kifo cha Jenerali Habyarimana. Tarehe 4 Julai mwaka 1994, wapiganaji wa RPA waliukamata mji wa Kigali na kufanikiwa kukomesha mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa jamii ya Watusi. Hadi wapiganaji wa RPA wanakomboa mji wa Kigali, tayari watu wa jamii ya Watusi na watu wa jamii ya Wahutu waliopenda mabadiliko, inakadiriwa takriban watu milioni 1 waliuawa na wanamgambo wa Interahamwe au majeshi ya serikali yakiongozwa na Kanali Bagosora. Jenerali Kagame anasifika kwa kujenga umoja wa kitaifa na kuleta maendeleo yanayoonekana katika nchi ya Rwanda. Hivi sasa Rwanda huruhusiwi kumuita au kutamka neno Mtusi au Mhutu, wote ni Wanyarwanda.